Yes, habarini za wakati huu mabibi na mabwana, wapenzi wa mpira, wapenzi wa michezo na wale wote ambao wanafuatilia michuano hii mikubwa kwa sasa nchini, michuano ya Ndondo Cup season ya 9 hii. Mara baada ya season tofauti tofauti huko kupita, lakini pia kwenye season hii kwenye hatua huko ya awali vitu mbalimbali vimejiri, story nyingi sana zimekuwemo, lakini story kubwa sana ambayo watu wengi walizungumza ni INSTA United, na huenda pengine mpaka sasa INSTA United ndio timu ambayo inazungumzwa na watu wengi sana. Pasina shaka ukitaka kuthibitisha hilo ambalo nalizungumza mimi, katembelee peji zetu za Instagram, katembelee peji yoyote ambayo inahusisha michuano hii ya Ndondo Cup. Story kubwa ni INSTA United. Hautaki kubishana, kaangalie namba, utabishana na namba. Hii leo tumekuja na story kubwa sana ambazo kila mtu pengine huko alikuwa anatamani kuisikia, anatamani kuijua. Kulikuwa na story nyingi sana ambazo hazikuwa na uthibitisho. Sasa hivi au muda huu, wakati huu, uongozi wa INSTA United tumekuja na uthibitisho wa hili ambalo limekuwa likizungumza kwenye nyakati tofauti tofauti. Bahati mbaya INSTA United tulianzia kwenye hatua ya awali na miongoni mwa malengo yetu tumefanikiwa. Kuna vitu mbalimbali ambavyo tulivieleza tumefanikiwa katika hatua hiyo ya awali. Kuna vijana tofauti tofauti wamepata opportunity kwa maana nafasi kwenda kufanya kazi katika taasisi nyingine kubwa mbalimbali. Tutakuja kueleza baadaye. Lakini hata sisi pia kwa nafasi yetu tumefanikiwa. Lakini hii leo tuliwaambia na tuliwaeleza kwamba tutaenda katika hatua inayofuata, kwa maana hatua ya 32 bora. Watu wengi walikuwa wakiuliza, wakizungumza, tunaendaje kwenye hatua ya 32 bora wakati tumemaliza nafasi ya tatu kwenye kundi. Sasa leo ndo kila kitu kitakuwa wazi. INSTA United kwa kushirikiana unaweza ukasema na kampuni bora ya ulinzi wa mali zako, mtu binafsi, kampuni na kila kitu inaweza kulinda, K4S Security ndio wadhamini wetu wapya kwa sasa kuelekea hatua ya 32 bora. Huenda kuna watu wakawa wanajiuliza vipi GF Truck, lakini tuwaeleze kwamba GF Truck bado ni wanafamilia wetu, hatujawaacha na tupo nao. Lakini hii leo tunakuja na stori kubwa ya K4S Security, kampuni bora ya ulinzi kwa sasa nchini, kwa kushirikiana na INSTA United. Yes, tunaendaje hatua 32 bora? Ndugu waandishi, ndugu wapenzi, watazamaji, wasikilizaji na wale wote ambao mnafuatilia michuano hii ya Ndondo Cup. Hatukuvuka kwenye hatua ya 32 bora. Uongozi wa INSTA United kwa maana ya Rais Ali Kamwe, kiongozi wa juu Gift Macha, pamoja na mimi na viongozi wengine wote ambao mmekuwa mkiwafahamu, tulikaa tukijadiliana kwamba leo tufikie maamuzi ya kununua timu moja ya timu ambayo ipo katika hatua ya 32 bora. Na katika kufuatilia kwetu, ukaribu wetu, upenzi wetu na INSTA United, tulipata mawasiliano mazuri na ndugu zetu wa Billion Paints. Hawa tulikubaliana nao kwamba watatuuzia timu yao. Tukakaa pamoja, kuna maslahi waliyotaka na sisi kuna fungu letu ambao tulikuwa nalo, tukakubaliana. Stori kubwa ambayo nataka kuwaeleza hii leo kwamba Billion Paints wamekubali kutuuzia INSTA United timu yao kwa thamani, naomba nisikilizike kabisa hapa, narudia tena, Billion Paints wamekubali kutuuzia INSTA United timu yao kwa thamani ya shilingi milioni 10. Narudia tena, Billion Paints imekubali kutuuzia INSTA United timu yao kwa shilingi milioni 10. Si pesa ndogo, ni pesa nyingi zaidi. Sasa hapo ndio unaweza ukajiuliza hawa vijana wa Insta wamepataje hii shilingi milioni 10? Awali nilikwambia wadhamini wetu wa sasa ni K4S Security, mkurugenzi Mohamed Mafita Soloka kwa kushirikiana na timu nzima wamekubali kutupa hiyo shilingi milioni 10 ambayo hii leo tutaenda kusaini makubaliano ya kuwapa Billion Paints hiyo shilingi milioni 10 kama thamani ya kutuuzia timu yao kwenye hatua hii ya 32 bora. Kwa hiyo tunapenda kujulisha umma wa Tanzania wote, wapenda michezo, wapenda mpira wa miguu, wafuatilia michuano hii ya Ndondo Cup, INSTA United imerejea.
Kwa kununua Billion Pens kwa thamani ya shilingi milioni 10 kwa kushirikiana na ndugu zetu K4S Security. Tunamshukuru mkurugenzi wa K4S Security Mohamed Mafita Soloka na timu yake nzima kwa kutupa kiasi hicho cha pesa, lakini kuwa na sisi bega kwa bega mpaka tunaenda kubeba taji hili. Tutawaambia mengi mara baada ya kukamilisha hili zoezi la kusaini makubaliano sisi na wenzetu wa Billion Pens.
Kiasi kilichobaki.
Yes, na niwaambie shortly kwenye hiyo shilingi milioni 10 ambayo tumekubaliana tayari tumesha deposit shilingi milioni 7 na laki 5. Kwa hiyo imebakia shilingi milioni 2 na laki 5 ambayo tukisha saini huu mkataba hapa, yani hata hapo nje ya jengo hili makao makuu ya kampuni ya Bora Ulinzi K4S Security hajalimaliza hiyo shilingi milioni 2 na laki 5 itakuwa imeshaingia kwenye akaunti yake. Kwa hiyo tuwashukuru sana wenzetu
K4S.
Tuwashukuru sana wenzetu wa K4S Security, mkurugenzi Mohamed Mafita Soloka na timu yake nzima kwa hii nguvu ambayo wametuonesha. Mara baada ya sisi kumaliza kuzungumza, mmoja wa wawakilishi, mmoja wa viongozi wa kampuni Bora Ulinzi kwa sasa nchini, kwa nafasi yake naye hatazungumza. Kwa hiyo zoezi linalofuata sasa hivi, mimi kiongozi wa juu wa INSTA United Tobias Sebastian nitasaini cheki dhidi ya mwakilishi au mmiliki wa Billion Pens. After hapo mwenzetu mwanafamilia wetu mpya kwa sasa kiongozi wa juu wa kampuni Bora ya Ulinzi kwa sasa nchini, naye atazungumza. Mara hapo tutamaliza zoezi letu hili la leo. Kwa sasa tuna sign check, after hapo mengine yataendelea. Amesha sign na mimi kwa niaba ya uongozi na sinya.
Sasa unasaini kwa wapi? Kwa kushoto.
Naomba tunakabidhiana hizi cheki, hizi mikataba, maana cheki ni tofauti na hichi ambacho shika huko. Yes. Tunyiwe. Asante. Asante ndugu waandishi na wanafamilia wa mpira huu wa miguu, wale wapenda michezo, wale wapenda mpira, wapenda Ndondo Cup, wafuatilia michuano hii ya Ndondo Cup. Tumekamilisha zoezi la kusaini mkataba kwa maana ya makubaliano yetu sisi pamoja na kiongozi wa Billion Pens kuhusiana na zoezi hili zima la kuhusiana na zoezi hili zima la sisi kuweza kumpatia hiyo shilingi milioni 10 ambayo awali nimeshaeleza kwamba tulimwekea tayari kwenye akaunti yake shilingi milioni 7 na laki 5. Kwa hiyo ilikuwa imebaki shilingi milioni 2 na laki 5. Kabla ya kufika hapo nje wakati saizi zoezi la kuweka ile shilingi milioni 2 inafanyika, nimeona hapa hapa hadharani nioneshe vitendo au uongozi wa Insta uoneshe vitendo. Nitamkabidhi kiasi cha shilingi milioni 1 taslim kiongozi wa INSTA United, shilingi milioni 1 milio. Labda Nadhani inaonekana hii, eh? Nadhani inaonekana vizuri hii. Yes, kwa kushirikiana na uongozi wa INSTA United, kupitia wadhamini wetu K4S Securities, kampuni bora ya ulinzi kwa sasa, kiasi hichi ambacho kipo karibu hapa sasa hivi kuonyesha kwamba wenzetu si ulinzi tu, wako vizuri hadi kwenye masuala ya wenzetu hawa hapa.
Au tuongeze milioni 1.
Ngoja hao usiweke. Wenzetu hawa, umeona hawa wenzetu. Labda mnaweza muona tania hawa hapa wenzetu hawa, mmewaona hawa, kuonesha kwamba wako serious na hili jambo, wamemaanisha hili jambo kwa kushirikiana na uongozi wetu hapa hapa. Hata zile ambazo tunaweka kwenye account tunamkabidhi shilingi milioni 1 kiongozi wa Billion Pens. Tusimame ndugu yangu. Bwana, hii picha ni nzuri kabisa bwana. Milioni jamani, hii tunaikabidhi hapa hapa. Hii hapa. Tumeiona ye? Kuna mtu hajapata hapo picha, baadaye nikaleta maneno hapo. Hela haijawekwa kwenye account sio nini, sisi hatuna mambo. Hii hapa mzigo tumeweka kabisa namna gani? Imeonekana? Imeonekana vizuri? Nani hajapata hapo? Tumpigie pia. Oya, wewe una set kamera umepata? Umepata vizuri? Ah, basi bwana, naomba tumkabidhi jamaa kibonda chake. Yes, tupo kwenye hatua ya mwisho ya mkutano wetu na waandishi wa habari. Kabla hatujafunga, kuna lolote mtu anataka kuuliza, kufahamu, ushauri, tupo tayari kupokea. Kuondolewa kaka. Yaani ndo nakwambia sasa ukweli. Hivi vitu hatukutaka kuzungumza. Sasa naomba mwaka jana sira, kwa maana ya kwenye hatua ya awali kuna baadhi ya vitu unajua ujinga wakati wa kwenda tu. Ila ukiwa unarudi huwezi kuwa tena mjinga. Tuliweka wazi silaha zetu. Wachezaji wetu tuliweka wazi, mbinu zetu tuliziweka wazi. Pengine inaweza kuwa sababu mojawapo ya kutufanya tusifanye vizuri. Ila nakwambia ndugu mwandishi, kwenye hatua hii ya 32 bora, hatua hii ya 32 bora, yani tununue timu kwa shilingi milioni 10 kwa kushirikiana na vidali hivi hivi, hebu angalia hawa kweli. Si tutolewe hatua ya awali kaka? Haiwezi kutolewa hatua ya awali kaka. Kwa hiyo swala lako lifute. Tuwaambie wapenzi na mashabiki wa INSTA United, karibuni kwenye mechi zetu. Mbali ya mpira mkubwa mtapata burudani, mtaona wachezaji wana viwango vizuri na mtavutika zaidi. Karibuni sana kwenye timu yetu. Swali hili la kwangu. Yes, na tusizunguke. Unafuatilia peji zetu? Mechi yetu ya mwisho taarifa tulioitoa unaikumbuka? Iliandikwaje? Tulivunja benchi la ufundi, tulivunja na sasa shida yetu tunaogopa kuweka wazi. Mwaka jana hatujaanza michuano, kwa maana hatua ya awali hatujaanza michuano tu tukaweka silaha zetu hadharani. Lakini tuwaambie timu yetu itakuwa na wachezaji kweli, wachezaji kweli. Narudia tena, wachezaji kweli. Kama atatoka Billion Pens, kama atakuwa wale wa INSTA United, njoo kwenye mechi ya kwanza ya timu yetu. Lakini sasa hivi tunaenda kama INSTA United kwa kushirikiana na wadhamini wakuu K4A Security na wanafamilia GF Truck and Equipment. Done. Za kocha kupata kwenye kazi yetu, kupata kazi kwenye hii timu yetu. Kwa maana sifa za kocha ambaye atakuja kufundisha kwenye hii timu yetu. Njoo kwenye mechi yetu ya kwanza utamuona. Tutakuwa na kocha mkubwa. Nisikilize vizuri. Kuna watu wanasema wanatingisha dunia, wanatingisha nchi, wanatingisha Afrika, wanatingisha Tanzania. Si tutatingisha Ndondo Cup. Njoo kwenye mechi yetu. Mwingine? Swali maisha. Na hamu ya kuuliza amulizi. Amulizi. Okay. Asanteni sana. Napenda kuwashukuru ndugu waandishi wa habari, wanafamilia wa mpira wa miguu, watu wote ambao wanapenda michezo na wale wanafuatilia michezo. Tunamshukuru kiongozi wa Billion Pens, tunamshukuru kiongozi wa K4S Securities. Watu wanaweza kusema mbona anakwama kwama leo? Yaani nina furaha ambayo iliyopitiliza. Kwa sababu gani? Kulikuwa na maswali mengi, bwana Ujugu, Kindoki, si kila sehemu, sisi tu tunaendaje hatua inayofuata.
Nadhani leo tumetegua kitendawili hicho, tumeingia hatua inayofuata. Na tuambie nyinyi ambao mliingia kwa mkumbo kwenye michuano hii, si tuliingia tulikuwa na mipango tutaendaje kwenye hatua inayofuata. Nyinyi mlikuja mliingia tu, yani mlikuja wewe Kindoki uliingia, wewe si nani uliingia, wewe si nani uliingia. Tunaonesha kwamba sisi tulikuwa na mipango kwenda hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza vijana ambapo kuna timu yetu wapate opportunity kwenye sehemu nyingine tofauti tofauti. Tumeona hilo, kuna baadhi ya wachezaji wamesajiliwa na timu nyingine za ligi kuu, kwenye management kuna watu wamepata nafasi, tumefanikiwa. Sasa hatua hii ya pili ndio tunaenda kwenye hatua sasa ya michuano na kuonesha kama tuko serious. Tuna kampuni bora ya ulinzi, tuna mzigo wa kutosha na tunakwenda kushindana. Niwashukuru wote mmefuatilia press conference hii, niwashukuru wadhamini wetu wakuu K4S Security, wanafamilia GF Truck and Equipment, uongozi wa INSTA United, Rais Ali Kamwe, kiongozi wa juu Gift Macha, viongozi wa Billion Paints na ndugu zetu wote ambao mmetufuatilia leo, tunasema asanteni sana sana sana. Tukutane kwenye mechi yetu ya kwanza, tukutane fainali.